Duniani na kuna ibada ya mbinguni. Nimesema kwamba 31st usikose hiyo kesha. 31st usijaribu, hata kama mzazi anakuambia kwamba lala tu kwa nyumba, mwambie my friend, hii kesha na kuomba kwa heshima na taadhima. Kwanza mpange mapema, 31st naenda kesha. Nilikuwa nakumbusha Jeta usiku wa leo tukiwa hapa maombi ya kwamba nilisema kwamba 31st mwezi wa pili ukifika, mke wangu akuwe na mimba na tuzae mtoto. Nilikuwa nawaambia, akakumbuka nilisema, niko kwa madhabahu. Nikamwambia Mungu nibariki kwanza mke wangu apate mtoto. Unajua akipata mtoto tu hivi nimekutana na kitu ambacho nilikuwa nataka kwa roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akasikia kilio changu na akatubariki na mtoto. Si tumesherehekea juzi mtoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema huyo mtoto si wangu, ni wetu. Na kama si wangu ni wetu, uko na jukumu la kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Uko na jukumu la kufanya. Jukumu ambalo uko nalo 31st, kama kuna mpango ambao umejaribu kuupanga na hujautimiza, tukikanyaga 31st usiku before ifike saa 6, kaa chini msomaji, before ifike saa 6 tutakuwa tunalilia Mungu, tunachukua muda kwamba oramba pasa nani bangi bakule mabati kasinda kule otomba hanga mpaka sa yemane yo mosichubu yona yani bangi rokulele basinda kule orne sendo uma yemane kutebe Yesu then ndakodeka sinda nyola msacha andeke yemane mama njobe ingisa mtoba ano 1 hour na hiyo siku tuko kwa toba. Tukimaliza tukikemea riswa, kama ulikuwa umefutwa kazi, tarajia tu simu kuanzia tarehe 1. Halo Jeta, uko Nairobi ama ulienda ushago? Usidanganye ati uko Nairobi utumiwe ushago, utumiwe fare. Sema tu ukweli kama utakuwa Nairobi. Na Mungu akikubali uinuliwe, ruhusu Mungu atembee na wewe, utakutana na vibali vya Roho. Ruhusu Mungu aende na wewe hatua, akuinue level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukitoka hapa tukienda Mathare wiki ya tatu. Tunaenda wiki ya ngapi? Ya tatu Mathare, kuweka msingi rasmi. Na mwanzo kutafuta pesa mapema. Maana tunakomboa basi ya kuwabeba na kuwarudisha. Ye, Mathare huko tunaenda. Alisema wiki ya tatu. Kuna zile tunaenda kusimisha, toka wewe jaza roho wa Mungu. Toka jaza roho wa Mungu. Hizi zingine za mbwembwe mbwembwe, toka ndani mwake. Hizo ndio kazi tunaenda kufanya huko. Tukiruhusu moto utembee. Unajua tuende huko kucheza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kufanya operation na alika mtu kwa hiyo kesha. Hata kama atakuwa bishop atakuwa nani na akiwa na pepo ataanguka huko. Kuanguka usijali, viti zangu mniwekee kando sana. Sababu hiyo siku watu wanaanguka, unaona Desta ameanguka chini, anaangalia mama ni mzito, anagaragara, anaamini dunia ibada, ana sileki sileki, anakutana yao, anaangushana, wanatafutana. Tunaanza kukoroga kila roho za giza zinabeba mizigo, roho za laana zinabeba mizigo, roho za giza, umasikini. Tunaenda Mungu leta utajiri, watu wanatajirika, wananunua magari. Bwana Yesu asifiwe. Usiogopa hatuwezi nunua. Nilikuwa naambia pastor usiku ya kwamba usidhani Mungu atakupa kazi ya mwezi mwisho mwisho ile ambayo tunatarajia kwamba na retire, tunaelekea ku retire. Hapo ndio Mungu anaweza kuinua na utajiri. Hapo Mungu anaweza kupea vitu vizuri. Mungu anakuinua, anakuinua, anakuweka level yake, anakuweka viwango vyake. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuweka viwango ni utajiri unaingia, unakutana na kibali cha Roho Mtakatifu. Leta mtoto huku. Huyo mtoto karibu na spika, kalia hapa. Nani ameingia na uchafu kwa kanisa? Kijana huyu anataka choo. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kesho nimeanza kujiandaa kwa sababu ya hiyo kesha. Kuja hapa kata we kama we umejiandaa vizuri, maana kuna moto wa Mungu unaenda kutembea hapa kanisani. Pita, usijaribu kusema kwamba ati sikuja ati nitakuwa sijui naenda wapi. Beba mama plus mtoto. Huo usiku ni wa miujiza. Yesu anaenda kutembea hapa kanisani, anaenda kuruhusu malaika zake zinaingia na ujasiri wa moto. Utadhani tulikuwa tumefunga tukiomba. Hatufungi, tutakuwa tunakuja kufanya kazi ya Mungu na Mungu anaenda kushusha moto wake. Una magonjwa yamekusumbua, wakati ambapo tunaingia kwa maombi ya wagonjwa, unachukua jukumu la kujiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ole wako nyinyi ambao mnatuma kuja kupiga hii kanisa vita. Na waokoa leo. Leo ndio siku naokoa. Wapelelezi wanatuma.